Asante MC kunikaribisha niongee na hadhira hii. Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mwenyekiti wa Chama Mkoa wa Dar es Salaam, waneki wa Mkoa wa Dar es Salaam, kamati za siasa za ngazi zote mliopo hapa, waheshimiwa mawaziri mliopo hapa pamoja nami, kuna waziri wa fedha ndugu yetu Mwigulu Nchemba ambaye ni muhimu kuweko hapa kuona maendeleo yaliyopo, ili tunapoomba fedha zaidi asiniambie mama kama mfuko umepungua, aseme tutajitahidi kuzitoa. Lakini pia nitambue uwepo wa Mheshimiwa Balozi Shinichi Goto, balozi wa Japani nchini Tanzania, Mheshimiwa Yamamura Naofumi, mwakilishi mkuu wa shirika la ushirikiano wa kimataifa la Japani JICA, Contractors and Consultants, Waheshimiwa, Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Selemani Kakoso, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu na wajumbe wote wa kamati, waheshimiwa wabunge wa majimbo ya mkoa wa Dar es Salaam, tukiongozwa na mwenyeji mbunge mwenyeji kaka yetu Tarimba, Mhandisi Joseph Malongo, katibu mkuu Wizara ya Ujenzi, makatibu wakuu wengine mliopo, wenyeviti wa bodi za Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi waliopo hapa nasi, katibu tawala mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa wakuu wa wilaya mliopo, viongozi wengine wa serikali mliopo, waheshimiwa mamea wa halmashauri ya jiji na manispaa za mkoa wa Dar es Salaam, kiongozwa na meya mwenyeji Songoro yuko hapa, viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa, wageni waalikwa wenzangu, ndugu wanahabari, ndugu wananchi kwa ujumla, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, nami niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa uhai na uzima na leo kuweza kufanya tulilolikusudia. Lakini pia nishukuru sana Mheshimiwa Waziri Profesa Makame Mbarawa kwa kunialika kuja kujumuika nanyi katika tukio hili la ufunguzi wa barabara ya New Bagamoyo sehemu ya Morocco Mwenge yenye urefu wa kilomita 4.3. Nashukuru sana. Lakini pia nishukuru vikundi vya burudani na wenzetu wa bandi ya polisi kwa kuweko hapa pamoja nasi na kutupa hamasa kwenye mkutano huu. Ndugu viongozi na wananchi, kama nilivyosema, tuko hapa kushuhudia tukio la ufunguzi rasmi wa barabara hii ambayo tayari tumeshaitaja. Shughuli ambayo tunaifanya katika wiki ya shamra shamra za uhuru kufikia miaka 60. Na katika wiki hii tumepitia kufungua au kuweka mawe ya msingi miradi mingi, mimi mwenyewe lakini na wengine wanaonisaidia. Tumekwenda nchi nzima na miradi mingi imefunguliwa au kuwekwa mawe ya msingi, na hii ni kuonesha hatua za maendeleo. Ndugu zangu, shughuli tunayoshuhudia leo ni shughuli ambayo kama wazo au utekelezaji wake ulianza miaka mitatu minne nyuma. Na shughuli hii tumeanza tukiwa tuna mwenzetu katika ngazi ya uraisi. Leo hii serikali inashukuriwa, rais anashukuriwa, anapongezwa kwa ufanisi wa miundombinu hii tunayoifungua. Lakini rais ni taasisi ambayo inapongezwa, lakini mbali ya kuwa taasisi huwa inaongozwa na mtu. Hasa mwenzetu aliyokuwa akiongoza taasisi hii ambaye kwa kiasi kikubwa alisukuma na kuweka nguvu miradi hii ifanyike, leo hatunaye. Angetamani wakati ule Shughuli ya leo imkute yuko hai na aone matunda ya kazi yake aliyoifanya, lakini kwa kudra ya Mungu leo hatunaye. Kwa hiyo muungane nami katika kumwombea Mwenyezi Mungu ampe mapumziko ya amani, amlipe heri kule alikopumzika mwenzetu. Lakini nasi tubebe juhudi zile na tuziendeleze kwa nguvu kubwa, ili yale aliyoyatamani yaonekane na wananchi wafaidike nayo. Ndugu zangu, serikali inafanya jitihada nyingi katika kujenga miundombinu nchi nzima. Mambo kadhaa kama nilivyosema au wengine walivyosema, miradi mingi imekuwa ikifanywa ndani ya nchi hii ili kuleta urahisi wa usafiri na usafirishaji wa watu na bidhaa, na kwa maana hiyo kujenga uchumi wetu. Mradi huu wa upanuzi wa barabara ya New Bagamoyo sehemu ya Morogoro mpaka Mwenge umeshaelezwa vizuri na waziri, lakini pamoja na mtendaji wa TANROADS wameeleza vizuri na gharama na ulivyoanza na ulivyosimamiwa. Mimi sitaki nirudie, lakini ninalotaka kufanya hapa ni kumpongeza au kushukuru serikali ya Japani kupitia balozi. Your Excellency Ambassador Shinichi Goto, I would like to convey our utmost gratitude for the support given to our country from the government and the people of Japan. You have been supporting us in different arenas, in different development of infrastructure in our country. So we are very much grateful for the support which you have been giving, offered to Tanzanian government and Tanzanian people. Our promise is to cherish our tradition and historical relation. So Tanzania is here reaffirming its commitment in working very closely with the government of Japan, and we hope our cooperation or relation would be heightened from strength to strength. Thank you so much. But we have also taken note of the challenges which JICA has highlighted, challenges which have been faced during the implementation of the just ended, just completed project. And the government is going to take care of that to make sure that these challenges are not happening in the future when we are doing the infrastructure development in our country. So thank you so much. And I've also taken note and I'm saving the date for the TICAD meeting in Tunisia. Yeah, thank you so much. Ndugu viongozi na wananchi, ni matarajio yangu kwamba upanuzi wa maboresho yaliyofanyika kwenye barabara hii, licha ya kuleta nafuu kubwa kwenye kero ya msongamano wa magari, utatupunguzia ajali kama ilivyosemwa hapa wakati wa kutoka na kuingia eneo la kibiashara la jiji la Dar es Salaam. Pamoja na upanuzi na uboreshaji wa barabara hii, serikali ya awamu ya sita inaendelea au itaendeleza jitihada za kufanya maboresho katika kukabiliana na kero na msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam na kwengineko nchini kwa kufanya upanuzi wa barabara, ujenzi wa barabara za juu, yani flyovers, na kujenga madaraja yatakayotoa nafasi barabara kupitika kwa vizuri. Kama nilivyosema, kuna miradi mingi ambayo nyuma ilifanyika, na kusema tu michache ni ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka awamu ya kwanza, lakini jana nimekwenda kuweka jiwe la msingi la awamu ya pili inayoelekea kule Mbagala, ambayo jana pia nimepata taarifa kwamba mradi ule utaendelezwa mpaka Vikindu kule Mkuranga. Hizo ndizo jitihada za serikali na hiyo ni awamu ya pili, lakini pia kuna awamu ya tatu, ya nne na ya tano kwenye mradi huu.
Lakini jengine, serikali pia imejenga daraja la juu la Mfugale ambayo tayari limekamilika na linatumika, ujenzi wa barabara za juu pale John Kijazi Ubungo Interchange ambao umekamilika, lakini pia upanuzi wa barabara Morogoro kutoka Kimara hadi Kibaha ambao unaendelea, na ni matumaini yangu kwamba karibu tutamaliza na tutakwenda kufungua. Lakini pia mradi wa ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka kama ilivyosema ile awamu ya pili. Aidha, awamu ya tatu, ya nne na ya tano ya mradi wa mabasi yaendayo haraka tayari tunaufanyia kazi na tutakwenda kuanza ujenzi wake. Tayari tumeshapata baadhi ya fedha kutoka Benki ya Dunia na tunaendelea kutafuta fedha kwa kumaliza mradi huu wa mabasi yaendayo kwa haraka. Ndugu zangu wa Dar es Salaam, Dar es Salaam inabadilika. Dar es Salaam ya miaka minne mitano nyuma sio hii ya leo. Ukienda mitaa ya hapo Kinondoni, nenda Magomeni, ukiingia mitaani lami imesambaa, tofauti ilivyokuwa miaka minne mitano nyuma. Dar es Salaam leo mabarabara ni mapana, ni jiji haswa. Kwa hiyo sura ya Dar es Salaam inabadilika. Hatuna budi kuenzi na kutunza miundombinu inayojengwa ndani ya jiji letu. Ndani ya Dar es Salaam kuna mradi wa DMDP ambao umefanya hayo nayosema, ujenzi wa madaraja, maflyover, mwendo kasi, na hivi karibuni tunafikiria sasa ndani ya serikali kwenda kuiendeleza Jangwani kwa njia tutakayokubaliana. Kwa hiyo Dar es Salaam inabadilika. Jinsi jiji linavyobadilika, ndugu zangu, niwaombe sana na wananchi tubadilike. Tubadilike kifikra, tubadilike kimatendo. Miradi hii inataka kutunzwa. Ndani ya Dar es Salaam kuna mambo mengi yanatokea. Kuna wananchi ambao hawaoni kwamba miradi hii ni fedha nyingi zinatumika na inahitaji kutunzwa. Kuna watu ambao wanatupa tu mataka na kuziba mitaro ile inayopeleka maji maeneo ambayo yatoke maji nje na wananchi. Watu wanatupa tu taka, hawajali kama mitaro ile itaziba au itapeleka maji, mradi yeye katoa taka kwake kamimina pale. Kuna watu mvua kidogo zikinyesha wamefungulia vyoo vyao na kumimina kwenye mitaro kule bila kujali watoto wetu wakati mwingine watundu hawasikii, wanaingia kwenye mitaro ile wanakwenda kubeba maradhi. Lakini kuna wanaochimba michanga kwenye miundombinu ambayo imejengwa na kufanya miundombinu ile isiwe na umadhubuti unaotarajiwa. Kuna mambo kadhaa yanayofanyika huko. Wanaopaki gari pembeni na kuachia mafuta na kufanya barabara zitoboke, na barabara ikitoboka ndio mwanzo wa ubovu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tabia za ajabu ajabu, ndugu zangu, zimekuwa zikifanyika. Niombe sana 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 ndugu zangu wa Dar es Salaam, na kwa sababu nazungumza hapa Tanzania nzima, tuende tukatunze miundombinu tunayoijenga. Miundombinu hii inayojengwa huwa inajengwa kwa umri kadhaa. Pesa inayotumika na kuweka barabara tunakisia itakwenda kwa umri kadhaa. Sasa tunapoharibu tunaitia serikali tena hasara kurudi kutengeneza, na umadhubuti wa ule miundombinu unakuwa unaathirika. Kwa hiyo niombe sana ndugu zangu, tubadilike. Twendeni na kasi ya maendeleo jinsi yanavyoletwa. Tupokee miradi, tuitunze na tuitumie vile ipasavyo. Tufuate sheria za kutumia miundombinu inayojengwa. Nawasihi sana ndugu zangu na wananchi wote wa Tanzania kuzingatia sheria ili kuweza kupata manufaa yaliyokusudiwa katika kujenga barabara na miundombinu hii. Ndugu zangu wananchi, kama ilivyoelezwa na Mheshimiwa Waziri kwamba ujenzi na ukarabati wa barabara, madaraja, miundombinu yake nitakayoizindua hapa leo au hivi punde una gharimu fedha nyingi ambazo waziri amezitaja na mtendaji amezitaja, wa TANROADS amezitaja. Lakini niseme kwamba ni muhimu sote tukatoa umuhimu wa kipekee kama nilivyosema Katika kutunza miundombinu hiyo. Aidha, nizitake Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi pamoja na TANROADS kuhakikisha kazi za ujenzi na ukarabati wa barabara na madaraja zinatekelezwa kwa viwango vilivyokubaliwa kimkataba ili zimudu kwa muda uliokusudiwa. Serikali itaendeleza juhudi za kuimarisha mfuko wa barabara ili barabara zote ziendelee kufanyiwa matengenezo ya uhakika na kwa wakati. Pia serikali itafanya kila juhudi kupata fedha za kutosha kwa ajili ya matengenezo ya barabara zote nchini kupitia wakala wa barabara kuu na za mikoa TANROADS, lakini pia zile barabara ndogo ndogo kupitia TARURA ambayo iko chini ya TAMISEMI na TAMISEMI iko kwenye ofisi yangu. Nadhani mmeanza kuona kwamba TARURA bajeti waliopewa mwaka jana na mwaka huu ni tofauti. Mwaka huu tumetoa fedha nyingi sana kwa TARURA na lengo ni kuhakikisha kwamba Tanzania inakwenda kupunguza kwa kiasi kikubwa barabara za vumbi na tunakuwa na barabara zinazopitika kwenye misimu yote, hata kama tutachelewa kuziwekea lami, lakini ziwe zinapitika kwa misimu yote. Ndugu wananchi, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, napenda kuwakumbusha kwamba kama nilivyosema jana, duniani huko kumeanza wimbi la nne la ugonjwa huu wa Uviko 19 au COVID-19. Hatuna budi kuchukua kila tahadhari, kila tahadhari. Lakini pia serikali imeleta chanjo kwa wale ambao bado hawajachanja. Nendeni mkachanje. Jambo hili huwezi kulitabiri lini linaingia kwenu na lini linatoka kwenu. Kwa hiyo, kwa sababu kwa wenzetu limeanza na kwa sababu wanadamu tunasafiri tunakwenda na miundombinu tunaijenga ili watu wasafiri, basi hatuwezi kuwa na uhakika lini jambo hili litafika kwetu. Naomba kila mwananchi achukue tahadhari. Hilo kumbo la nne hata kama litafika, basi lifike likiwa lina kasi ndogo ya vifo, lakini pia ya maambukizi. Na hapa nataka nishukuru sana kwa vile balozi wa Japani yupo, nishukuru sana utamaduni wa Japani. Wenzetu Japani ni utamaduni wao siku zote. Wakisalimiana wao hawapeani mikono, wanafunga mikono na kuinama, wameshasalimiana. Na ndio utamaduni walioturithisha katika janga hili la ukimwi. Kwa hiyo ndugu zangu, sio lazima tupeane mikono. Tuifunge mikono yetu na tusalimiane jinsi vile utamaduni wa COVID ulivyotufundisha ili kuepuka wingi wa maambukizi. Nalisema hili hapa nikitambua kuwa kama nilivyosema, tunajenga miundombinu ya usafiri na usafirishaji, na kasi ya kusafiri itakuwa kubwa sana ndani na nje ya nchi, na kwa maana hiyo maambukizi hatuwezi kuyazuia 100%, lakini tukichukua hadhari tutaweza kupunguza athari ya maradhi haya. Ndugu zangu, nimalizie nigusie kidogo alilolisema mbunge wetu ndugu Tarimba. Kwanza alishukuru serikali kwa zile trilioni 1.3. Nataka niseme tu kwamba fedha zile zinahitaji tathmini na ufuatiliaji wa sasa hivi na halafu. Na sisi kwenye serikali kuu tumeanza sasa kuimarisha kitengo cha tathmini na ufuatiliaji, na hatua mtazisikia hivi karibuni ndani ya Wizara ya Fedha. Tutateua sijui ni kamishna ni mkurugenzi wa tathmini na ufuatiliaji ili naye aje kutufanyia kazi nzuri ya kufuatilia hizo fedha zinazoteremka huko chini. Lakini la pili ni pale ambapo, na hili nalikuta sehemu ya pili leo, nilikwenda Mkuranga nikakuta tatizo hili, ujenzi wa shule lakini eneo halitoshi. Nimelikuta tena hapa Kinondoni, ujenzi wa shule lakini eneo halitoshi. Nadhani ni wakati muwafaka sasa tubadilishe ujenzi wa shule zetu. Badala ya mabanda kwenda kwa upana, sasa tuende juu. Kwa nadhani kwa eneo dogo tunalolipata tujenge shule za juu ambako hakuna mipaka huko juu. Ni uwezo wako wa kwenda huko na umakini wako wa kujenga majengo Ndio itakayokuwa mipaka yako, lakini vinginevyo hakuna mipaka isipokuwa inayowekwa na mipango miji. Kwa ndugu yangu Tarimba, nadhani tujipange sasa kwa eneo dogo lilonalo, tuende juu badala ya kugombana na kuchelewesha maendeleo kwa neno ardhi haitoshi. Kwa hiyo ningependa kupendekeza hayo. Na mwisho kabisa, ndugu zangu, waheshimiwa wageni waalikwa wenzangu, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, nishukuru tena kwa ushiriki wenu hapa pamoja nami katika tukio hili muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu. Na baada ya kusema hayo, sasa nipo tayari kuifungua rasmi barabara ya Nyumba Bagamoyo sehemu ya Morocco hadi Mwenge yenye urefu wa kilomita 3.4. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Arigatou gozaimasu. Na waaga kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Asante sana. Makofi mengi. Naomba tusimame kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa yuko tayari kwenda kufungua barabara hii ya Morocco Mwenge.